الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، بسم الله. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. أما بعد، kwa munasaba wa mwezi huu wa Muharram, ukiwa huu ni usiku wa tarehe 7 mwezi wa Muharram katika mwaka wa 1448 Hijria, ambayo itakuwa ni sawa na usiku wa tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka wa 2026 Miladia. Tuliahidi kwamba tutaweka majalisi maalum kwa ajili ya kuzungumzia yale yanayojiri hivi sasa katika baadhi ya miji ambayo wanapatikana Ashia Ar-Rafidha au Ashia Al-Ithna Asharia na wengineo. Huzitumia siku hizi za mwanzo katika mwezi wa Muharram kueneza fikra zao na kufanya propaganda dhidi ya Ahli Sunnah wal Jamaa kwa kuwahusisha wao na mauaji ya mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay radiyallahu ta'ala anhu wa an abihi, أو الحسين ابن فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Kuuawa kwake wakaelekeza kuwa ni jarima iliyofanywa na Ahli Sunnah wal Jamaa. Na wao ndio watetezi wake, watetezi wa Al-Husayn radhiyallahu anhu, jambo ambalo ni kinyume na ukweli, ni kinyume na uhalisia. Sasa kawaida ilivyo, mtu akizungumza jambo hata kama ni la uongo, kisha akalikariri, akalirudia, akalirudia, basi kuna ihtimali na kuna uwezekano mkubwa sana wa watu kuamini kwamba ni kweli, yasemwayo ni kweli, hasa watakapokuwa wale wanaojua ukweli wamekaa kimya, hawataki kuuzungumza ukweli kwa sababu yoyote ile.
Na hili ni jambo limechangia kueneza batili nyingi sana, mambo ya batil ambayo si haki na pengine yamezungumzwa wazi wazi kwenye Qur'ani au katika Sunna, lakini kwa kuwa wale wajuao hawakubainisha ubatili wa jambo hilo, watu wakaamini kuwa ni kweli. Ni mambo mengi, ukipiga mifano itarefuka, au yale mambo ya maana hasa ambayo ndio Uislamu yakaonekana si Uislamu, ni mambo mageni, kwa kuwa watu wamezoea kinyume chake, na wale wanaojua kwamba ndio Uislamu hawakuubainisha, pakaingia ugeni katika jambo la dini. Sasa jambo hili si zuri. Kwa sababu hii basi sisi tumeona ni haki kwetu kulizungumza jambo hili kwa uhalisia wake, kwa mujibu wa maandiko yalivyokuja kwenye vitabu vikituelezea habari hizi. Kwa tumeona ni muhimu tuweke majalisi hizi, na hii si mara ya kwanza. Kwa mtu anayefuatilia, tumeanza kuyazungumza mambo haya muda mrefu na kuyaandikia. Katika kupekua pekua kwangu niliona moja katika makala nilizoziandika ilikuwa ni mwaka wa 2012, lakini kabla ya hapo mwaka 2009 na nyuma yake tulikuwa tukiandika na tukizungumza. Kwa hiyo kila mwaka ikifika tulitanabahisha hili, na lina faida, limesaidia watu wengi sana kuufahamu ukweli. Sasa leo biidhnillahi alkarim tutaanza majalisi zetu, lakini kwa kutoa utangulizi utakaojenga jambo hili katika siku ambazo tutaishi nalo. Hili jambo ni refu, lakini ni jambo la kiitikadi, pia ni jambo la kihistoria, lakini ni jambo pia la kisheria, na ni jambo la kiakhlaq. Kweli limekusanya mambo mengi katika dini. Ni jambo la kiitikadi, ni jambo la kihistoria. Sasa katika utangulizi wa jambo hili mimi nitazungumza hizi pande mbili zaidi biidhnillah, upande wa historia na upande wa itikadi, kwa sababu katika mazungumzo yetu mara nyingi sisi baada ya utangulizi, kwa nini tunazungumzia mauaji ya Hussein bin Ali radhiallahu ta'ala anhuma, baada ya hayo huwa tunauliza swali, Hussein ni nani? Kifuatilia mihadhara ya nyuma utaona hili. Huyu Hussein tunayemzungumzia hapa ni nani? Kwa hiyo ukitaka kumuelezea Hussein radhiallahu ta'ala anhu lazima urudi kwenye historia umjue. Lakini pia kuna jambo la kiitikadi ndani yake, kwa sababu sisi kwetu tunaitakidi kuwa ni mtu bora katika vijana wa watu wa peponi, mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sahaba. Ni mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha ni sahaba. Kwa hiyo jambo lolote sisi linalogusa heshima ya sahaba au dini yake au damu yake au mali yake, heshima yake, sisi hatui warahisi kwenye kukubali. Msimamo wetu ni kumtetea, na kufanya hivyo tunaitakidi kuwa tunapata thawabu na ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Tuna sababu za msingi kabisa kumzungumzia yeye. Sasa suala la kiitikadi, misingi wake na chimbuko lake latoka kwenye Al-Qur'an Al-Karim na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilizothibiti, zilizo sahihi. Kwa sisi tumtazama hivyo, lakini kuna wengine wanamtazama tofauti. Kwa hiyo kuna haja pia ya kumtazama na kuelezea mtazamo wa hao wengine, wanamtazama vipi, na maelezo yetu na itikadi yetu sisi juu ya mtazamo wao huo. Lakini pia kihistoria lazima tufuate utaratibu unaokubalika katika kusoma matukio na kuisoma historia. Na mara nyingi mimi nazungumza kwamba historia ya Kiislamu kwa namna ilivyohudumiwa na kushughulikiwa na wataalamu wa Kiislamu inatofautiana na taratibu za historia zote na waandishi wote wa historia. Historia ya Kiislamu ina utaratibu wa kipekee ambao wewe sasa msomaji wa hiyo historia unatakiwa uujue utaratibu huo na uufanyie kazi, ima wakati unapotaka kuandika historia au wakati unaisoma historia ambayo tayari ishaandikwa au unasimuliwa hiyo historia. Kuna utaratibu unatakiwa uupitie na uufanyie kazi, na wanawavyuoni wa Kiislamu wameelekeza kwenye hilo. Sasa hili pia tutalizungumzia sisi kwa kiasi cha kueleweka insha Allah. Lakini katika misingi madhubuti ambayo wanahitaji wanawazuoni, Al-Imamu Al-Qahtani katika nunia yake yeye anasema la taqbalanna min at-tawarikh kullama jama'a ar-ruwatu wa khatta kullu banani irwi al-hadith al-muntaqa an ahlihi sima dhawi al-ahlam wal-asnan كابن المسيب والعلاء ومالك والليث والزهري أو سفيان واحفظ رواية جعفر بن محمد فمكانه فيها أجل مكان واحفظ لأهل البيت واجب حقهم واعرف عليا أيما عرفان. الإمام Al-Qahtani rahimahullahu ta'ala katika nunia yake anatuelekeza hapa kwamba wewe usikubali kabisa katika jambo la historia kuchukua kila kilichokusanywa na wapokezi na kilichoandikwa na tindi za vidole za waandishi. Usikubali kujibebea tu mizigo hiyo. Sio kile kilichoandikwa kimethibiti, si kile kilichosemwa ni kweli. Wewe pokea habari zikiwa zimechujwa kutoka kwa wenyewe wanaoshughulika na mambo ya habari, wapokezi wa habari, hasa hasa watu wenye akili sawa sawa, watu wenye marika ya kueleweka, wenye umri ambao wamemaliza umri wao katika jambo la dini na kufuatilia habari zinazohusu dini, watu waaminifu kama vile al-Imamu Ibn al-Musayyib, kama vile al-Ala, kama vile Malik na al-Layth na Zuhri na Sufyan wote wawili, Ath-Thawri na Ibn Uyayna. Kadhalika zihifadhi riwaya zilizopokewa kutoka kwa Jaafar ibn Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, Jaafar as-Sadiq ibn Muhammad al-Baqir ibn Ali Zain al-Abidin. Wahfadh riwayat Jaafar ibn Muhammad, hifadhi riwaya zake Jaafar ibn Muhammad, Jaafar as-Sadiq bin Muhammad al-Baqir. Famakanuhu Fiha, nafasi yake na cheo chake katika mambo ya hizo riwaya, ajallu makani, ni mahali patukufu kabisa. Ahli sunna wanamweka katika sehemu ya juu kabisa, kwa sababu alikuwa ni imam katika ilmu, katika aimma wa ahli sunna wal jamaa. Lakini wahfadh ahli albayt wajiba haqqihim, linda, hifadhi kwa ahli albayt wajibu wa haki yao, chunga haki zao ahli albayt. Wa'rif aliyan ayyama irfan. Kwa hiyo sisi tuna misingi katika upokezi wa habari. Ukija na habari hasa hasa zinazohusu dini za watu au damu zao au heshima zao, basi lazima utujie na uthibitisho katika habari. Na hili ni kufanyia kazi kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi mlioamini, akiwajieni nyinyi fasiki yoyote na habari yoyote, tafuteni uthibitisho, msije mkawadhuru mkawasibu watu kwa ubaya kwa sababu ya ujinga na kutokufahamu. Antusibu qauman bijahalati, kwa sababu ya kutokujua, msije mkawadhuru watu kwa sababu ya kutokujua, kisha mkapambaukiwa ni wenye kujuta kwa lile mlilolifanya. Kwa hiyo habari inapokuja ipime katika mizani, fuata utaratibu wake, at-tathabbut. Hiki ndio kitu cha kwanza. Fulani kamuua mtu fulani, tafuta uthibitisho, albayina, lete ushahidi. Kuna taratibu zake katika sheria ya Kiislamu. Fulani kafanya kitu kadhaa, lete uthibitisho. Huu ndio utaratibu wa Kiislamu. Ikiwa hilo ni kwa mtu mmoja mmoja katika watu wa kawaida, ammatun nas, kwamba sheria imejenga msingi huo, fama baluka fi ahli alilm, basi wewe unadhania nini sasa kuhusu ahli alilm alkibar, wakubwa, wanawazuoni wakubwa? Bali wewe unadhania nini kuhusu saadatu tabi'in? Bali wewe unadhania vipi kuhusu as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar? Jambo litakwenda tu hivi hivi kwamba wewe umesema tu basi ukubaliwe? Jambo haliko namna hiyo. Kwa hiyo haya mambo yatahitaji umakini na utulivu katika kuyathibitisha, tuyakubali au tuyakatae. Huu ni msingi mkubwa sana ambao watu wengi wanaupuuza. Na habari hizi hazijengwi kwa dhana kwamba historia inasema inasemekana hapo zamani za kale. Kwenye Uislamu hakuna kitu hicho. Habari hizo zipeleke huko kwa watu wasiokuwa na taarifa za kutosha, kwamba inasemekana miaka milioni 200 iliyopita. Wale waache vile vile na ujinga wao. Katika Uislamu hakuna habari inasemekana hapo zamani za kale. Zipi hizo kale? Hawana sanadi yoyote, hawana taarifa yoyote ya maana, ni maneno ya kubuni buni. Kwenye Uislamu kuna utaratibu wa kudhibiti taarifa za watu, na msingi mkubwa kabisa wa taarifa sisi tunaupata kutoka kwenye Al-Qur'an Al-Karim. Qur'ani imejenga msingi madhubuti sana. Ukisoma aya utaona aya nyingi tu, qasas katika Qur'an zinavyoelezwa na utaratibu wake. Kuna mafunzo ndani yake tunayojifunza sisi katika kupekua habari, katika kuzithibitisha habari. Kuna habari sisi hatuwezi kuzijua isipokuwa kupitia njia ya wahi peke yake, na hizo ni habari za mbali sana huko nyuma, kabla asri ya riwaya Au habari za mbele sana ambapo sisi hatuwezi kufika huko, za hapa ulimwenguni kutakuwa hiki na hiki na hiki na hiki, au habari za akhira. Kwa hiyo kuna utaratibu umewekwa katika mambo ya masimulizi na mapokezi ya habari. Kwa njia ya kwanza ya kuzijua habari za mbali ni wahi ima wa Qur'an, na njia ya pili ni wahi wa Sunna. Kwa hiyo tumeshawekewa utaratibu wa namna hiyo. Kwenye vipindi vyote vilivyothibiti habari kwa njia za mapokezi, basi utaratibu wa kisimulizi za habari lazima ufuatwe. Na vitu vingine katika vinavyosaidia kwenye kuthibitisha habari ni hizi al-ayatul kauniyya na mabaki ya watu na vitu vyao. Ni ishara, kwa sababu Qur'ani pia imetuelekeza afalam yasiru fil ard, kuonyesha kwamba kuna mahali mkitembea mtakutana na vitu kwenye miji ya watu wa Thamud, kuonyesha ishara ya mabaki ya watu, miji ya watu wa kaumu ya Hud na makazi ya watu wengine huko Masri, Sham, Iraq na sehemu nyingine, huko Jordan na maeneo mengineyo ambayo imekaliwa na watu kwa muda mrefu. Athari zao ni ushahidi juu ya uwepo wa watu fulani au juu ya matukio fulani. Sheria ya Kiislamu au taratibu za kihistoria inazikubali hizo taarifa za aina hiyo, lakini lazima zithibitishwe. Mambo ya kiolojia na hafariyat, lakini ni jambo lataka utaalamu wa hali ya juu na inahitaji nguvu kubwa ya kiutaalamu na kifedha, kwa sababu uchunguzi wake pia si mdogo. Na vitu hivi havizungumzi, ni mambo kukisia kwamba hapa palikaliwa na watu miaka 2000 iliyopita. Ushahidi, kuna mabaki ya vyungu, kuna sarafu, kuna hiki, kuna kile. Inawezekana ikathibitishwa hivyo, lakini utaratibu mkubwa kabisa katika zama za riwaya ni mapokezi yanayopokewa na watu na simulizi za watu waaminifu. Sio kaambia waona pale Kilwa pale pana jiwe fulani hivi, ile ilikuwa ni meli ya Wareno ile. Leta ushahidi. Yasemekana watu walisoma Albadili kweli kweli pale, meli ile ikabadilika ikawa jiwe. Story tu. Habari kama hizo Kiislamu lazima zichunguzwe. Huko kwa watu wanajifanya wasomi, wewe wabeba tu. Ukitaka wakubali, usipotaka hukubali, basi wewe wabeba tu. Kwa hiyo utaratibu huu lazima tuutazame. Lakini kitu kingine cha kujifunza ambacho tunatakiwa tukieleze ni suala la hatima mbaya inayowasibu wanadamu kwa sababu ya dhulma. Allah subhanahu wa ta'ala yumli lidhalim, huwa anampa muhula dhalim, lakini hamwachi. Yumhil wala yuhmil, kama ilivyokuja kwenye Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, usidhani, usije ukadhania, usidhanie kabisa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kughafilika na yale yanayofanywa na madhalim. Innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar, hakika si vingine Allah subhanahu wa ta'ala anawaakhirisha wao, anawapa muhula na muda Kwa ajili ya siku yatakayokodoka macho, siku ya Kiyama. Muhti'in muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Ibrahim anaelezea kwamba siku hiyo watu hawa watakuwa ni wenye kwenda haraka kutoka makaburini, muhti'in, hali ya kuwa ni wenye kunyanyua vichwa vyao juu na macho yao hayapepesi na nyoyo zao ni tupu, hazifahamu kitu kwa sababu ya hofu. Mtu anapokuwa katika hofu haelewi, hata ukimuelewesha haelewi, ukimwambia hasikii kwa sababu kwenye hofu. Kwa hiyo wa afidatuhum hawa, na nyoyo zao zitakuwa ziko tupu, hazielewi. Macho yamekodoka, vichwa vyao viko juu juu, macho hayapepesi na nyoyo zao hazielewi, ziko tupu kwa sababu ya hofu siku hiyo. Fadhalika yawmaidhin yawmun asir ala alkafirin ghayru yasir, ghayru yasir, yawman abusan qamtarira, sio siku rahisi. Kwa hiyo hili watakiwa ulifahamu wewe kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yumhil wala yuhmil, anatoa muhula tu lakini hapuuzi, kwamba huyu kamdhulumu huyu kisha huyu akaachwa kwa sababu ana mabavu, kwa sababu ana nguvu, ana utawala, ana mali, ana watu. Hilo jambo haliko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo analipa, atalipa hapa duniani na atawalipa akhira. Na hayo yametokea na yanatokea na yataendelea kutokea, na hiyo ndio sunnatullahi fi hadha alkaun, ndio utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala katika huu ulimwengu. Kwa hiyo matukio yote ya dhulma yamerekodiwa, na moja katika matukio ya dhulma ni tukio hili la kuuawa Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhum. Kuna waliobashir wakaingia hasa katika mapambano wakamuua, na kuna waliosababisha na kuchochea kwa malengo wanayojua wao. Katika hili pia wana nasibu yao. Tutaona kina nani walichochea jambo hili. Kadhalika katika jambo baya kabisa ni mtu Muislamu kumfanyia khidhlani ndugu yake Muislamu, kwa sababu almuslim akhul muslim. Katika tabia za Muislamu, Muislamu ni ndugu wa Muislamu, na katika kawaida ya Muislamu alivyo, la yakhdhuluhu, hamnyimi nusra. Al-Husayn bin Ali bin Abi Talib, kuna watu walimnyima nusra, wakafanya jambo baya kabisa. Yeye pale sana anahitajia nusra yao na utetezi wao, wao wakamwacha. Ni kina nani? Tutaona katika mfululizo wa darasa zetu hizi. Kwa hiyo dhulma ni kitu kibaya, sisi hatuiungi mkono kabisa, hasa inapofanyiwa dhulma hiyo mtu mkubwa kama huyo, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mjukuu wake mwenye fadhila nyingi. Itakuwa si sawa kuwa na sisi tuwaunga mkono waliofanya dhulma hiyo, au tuwaona kwamba kilichofanyika ni sawa au hakuna neno. Lakini pia hatuoni kwamba ni sawa kusingiziwa watu wasiohusika katika jarima hii, si sawa. Na ukisoma vitabu vya Ahlus Sunnah wal Jamaa utayaona mengi ya faida katika jambo hili, na kuna mambo mengi ya kujifunza. Na wakati huo huo utaona ubaya wa kundi la Shia Ithna Asharia. Utaona ni watu waovu sana. Wanalolidhihirisha kwa Waislamu silo wanalo lilivyo kwao.
Yani yale walionayo kwenye dini yao na vitabu vyao sivyo wanavyojidhihirisha kwa Waislamu na kwa umma kwa ujumla na mataifa. Na ni jambo rahisi tu, ukivifungua tu vitabu vyao, ukivifungua visomo, basi watu washawajua ni kina nani, wala usipate tabu. Fungua tu vitabu vyao, wasomee watu, kuna hili, kuna hili, kuna, basi watu washawajua. Lakini ukiwacha waseme wao, wajisemee wao, basi hakuna watu wazuri kama wao. Tena wanawashinda maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao ni wema sana kuliko hata masahaba, kuliko kina Umar, kuliko kina Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhum. Na hivi ndivyo wanavyojimathilisha kwa watu. Wakijitokeza kwa watu, wao ni watu wema, watetezi wa Ahlul Bait, wafuasi wa watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maadui wa maadui wa Ahlul Bait. Wao wanawapiga vita na kuwafanyia uadui watu wote walikuwa maadui wa Ahlul Bait. Kina nani maadui wa Ahlul Bait? Abu Bakar, Umar, Uthman na wengine wote katika al-asharatul mubashirin bil janna, kina Talha na kina Zubair na ummahatul mu'minin illa Khadija, Hafsa, Aisha na wengine wote. Hawa ni katika maadui wa Ahlul Bait na masahaba wengine wote illa thullatun qalila au illa thullatan qalila, kikundi kidogo tu. Kwa hiyo wao ndio wamepanda safina Nuh. Kisema ahlu baiti safina Nuh, man rakibaha naja wa man takhallafa anha ghariq. Kwa hiyo wao wamepanda safina ya Nuh, wamepanda mtumbwi wa Nuh wao, lakini hao wengine hawako katika usawa. Haya ni kwa mujibu wa vitabu vyao, tutayaona biidhnillahi alkarim. Kwa mazungumzo yetu sisi yatazunguka kuelezea pamoja na hayo yote, lakini tutaeleza ni nani man qatala al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu, ni nani aliyemuua al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu. Hapo ndio kwenye marbat al-faras. Adhin.